It is a story time, story time, story time. Ni wakati wa hadithi, hata wakati wa story. Najua maisha tunayoishi ni story, niseme ni story. Kwa hiyo leo nina story ambayo ningependa sana kuhadithia. Kuhusu part of my life, part of my life. Na story yenyewe nimeita Hali Halisi. Na kabla sijaanza kuhadithia ama sijakwambia ni story ipi ama inahusu nini, naomba kama hujasubscribe ama kama ni mgeni katika channel yangu, make sure umesubscribe alafu umehit bell notification, ndiposa so that wakati kule ule utakuwa na upload movie mpya ama video mpya, huo ukipata ile notification kuwa nimeweka, Philip Nuhu ameweka kitu. Ushaelewa bwana? Ndipo tusiachane, tusitengane, yani tuendelee kufuatiliana. Ushaelewa? Haya, sawa, hali halisi basi. Mimi katika kijiji nilichoishi, kulikuwa na, ama niseme kijiji nilichozaliwa mimi, kwa sababu kijiji nilichoishi ni kijiji nilichozaliwa, nimekaa huko sana. Ushaelewa bwana? Kulikuwa na hawa mabibi na mabwana ambao waliishi kukashifu vijana na kuwaonya sana sana dhidi ya umalaya ama kama ningesema mkahaba na michepuko kwa wale watu ambao walikuwa wanapanga kuingia kwenye ndoa ama wale ambao hawakuwa wamekaa sana katika ndoa zao. Hakika enzi hizo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa kafiri ama niseme mtukutu wa aina yake, kama walivyoita wale watu ambao hawakupenda kwenda kanisani. Yaani watu hawa jamani walikuwa wanachosha, wanakera, kwa sababu alimonta kijiji kizima. Ni kama walikuwa wanalipwa, kama yani mtu ameajiriwa atalipwa, ushaelewa? Ambayo haikuwa hivyo. Kwa siku moja nikaamua kwenda kanisani. Na ilikuwa Jumapili, nikaamua kwenda kanisani. Kanisa lenyewe lilikuwa kanisa ambayo nilibatizwa nilipokuwa mchanga kidogo. Na kwa sababu kanisa lenyewe lilikuwa pale pale kijijini kwetu, washirika wengi wa kanisa hilo walikuwa wanakijiji wenzangu, ushaelewa bwana? Na kati yao of course wale mabibi na mabwana wanaokashifu wengine pia walikuwa wale mabibi, ama naweza sema wale mabibi na mabwana watakatifu. Takatifu. Na nikiwa bado kanisani, si ibada inaendelea sasa. Vipindi kadhaa vikapita, vikapita, sasa ukafika wakati wa mahubiri. Na ilivyokuwa kama ada na desturi ya mchungaji wetu Paul, ndio akapanda seme kwenye jukwaa ama nisemeje sasa, pale pale kwenye altari kwa ajili ya kuhubiri. Mchungaji Paul alihubiri kutoka sehemu mbalimbali za Biblia, yaani alichukuanga part parts, vipande vipande tu akihubiri. Hivyo basi alifundisha kuhusu marriage and divorce, akafundisha kuhusu a capable wife, kati ya zingine zile ambazo nimesahau kidogo. Unajua hizo nilizotaja, capable wife alafu marriage and divorce, nazikumbuka sana kwa sababu kuna kitu ambacho kilinishangaza sana na bado kinanishangaza hadi wa leo kuzihusu. Kwa hiyo mchungaji alivyokuwa anaendelea na huduma, ikafika time wakati fulani akapause. Akapause. Wale walikuwa makini nini kinaendelea? Mara akasema, "Sikilizeni wana wa Mungu kwa makini. Sikilizeni," kama nakumbuka vizuri anasema, "Sikilizeni wana wa Mungu kwa makini." Hapo kila mtu akawa makini sana, akatega sikio na kumtazama. Akaanza kuuliza swali kwa upande wa kina mama na wasichana. Ila hii ni kanisa sasa. Kina mama na wasichana wanakaa upande mwingine wakitengana na kina baba na wavulana. So kwa hivyo sasa mchungaji akaanza kuuliza kwa upande wa Oh, kina mama na wasichana. Akauliza, ni nani kati yenu ambaye hajawahi toka nje ya ndoa? Aya. Kama unajua umekuwa mwaminifu kwa bwana yako, kwa mume wako tangia muoane, naomba usimame. Mara hiyo hiyo akauliza kwa upande wa kina baba na wavulana, kama unajua ama ni nani kati yenu, asema ni nani kati yenu hajai saliti mkewe tangia aoane. Kama unajua hujai saliti, akarudia, kama unajua hujai saliti mkeo tangia umuoe, yaani hujai toka nje ya ndoa, hebu simama tukuone. Elewa sasa sisi vijana hapo sisi hatujaoa wala kuolewa. Sasa sisi hapo tulikuwa tu mashabiki wa kutazama na kuunganisha. Kwa hiyo hakuna aliyesimama. Hakuna aliyesimama. Nakumbuka wale waliojifanya ama wale wabibi na mabwana watakatifu walikuwa mule mule kanisani. Mchungaji akarudia tena kwa sababu ni kama alifikiria ni kama watu hawajaelewa ama hawajasikia. Akarudia swali tena akalirudia. Alafu akaongezea akasema pale ni kanisani na hakutaki kuwe na uongo. Unajua kimya sasa, kila mtu kimya. Sasa mimi ni hivi tu. Mimi ni hivi tu. Angalia tu. Nani atasimama sasa? Nakumbuka kuna baba fulani na mama fulani walikuwa wamenionya kuhusu msichana wao. Nilikuwa nataka msichana wao. Kwa hiyo walikuwa wamenionya sana. Sasa mkaribia msichana wao. Kwa zile imani zao wasioelewa zenyewe ambao sielewi hata. Kuna venye walielewa na venye walinichukulia labda wanidharau. Mimi nilihisi kama wanidharau. Kwa hiyo wote pia walikuwa pale mule mule kanisani. Na mimi kwa macho yangu ya kuzunguka, macho ya mzunguko, yani unaangalia ukizungusha. Macho yangu ilikuwa naangalia umati sasa. Nione ni wapi atasimama, ni nani atasimama. Macho yangu na yao yakakutana. Aya. Lakini baada ya dakika 7 hivi, kumbuka hakuna aliyesimama kwa muda wote. Kama dakika 10 zimepita. Dakika 10 zimepita. Mchungaji akarudia swali. Kama dakika 7 zikapita. Kwa hiyo alikuwa amewapa muda wa kufikiria. Yule mama ambaye alinionya na bwanake kuhusu msichana wao akasimama. Akasimama. Hapo sasa kila mtu akawa atasema nini? Hebu tumsikilize akasema nini. Huyo mwanamke lakini kabla hatujajua alichosema huyo mama, yule mama kanisani. Hivi wewe unayenisikiliza na kunitazama, hivi wewe kama unajua hujawahi msaliti mpenzi wako tangia muoane, tangia muoane, hebu simama. Simama tu. Simama tu. Kama umesimama bado unafikiria, hebu tukutane katika Hali Halisi sehemu ya pili. Bye bye.